Karibu katika Jambo la Leo la Aprili 24 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Watoto wawili ambao ni Omari Dennis mwenye umri wa miaka 13 alikuwa mwanafunzi wa darasa la 7 na Brian Stefan mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa akisoma darasa la 3, wakazi wa kata ya Kisesa wilayani Magu mkoani Mwanza, wamefariki dunia baada ya kuzama kwenye dimbwi la maji wakati wakiogelea. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo lilitokea Aprili 20 majira ya saa 11 jioni, ambapo watoto hao walienda kuogelea kwenye dimbwi kabla ya kuzama na kuokolewa na wananchi na kukimbizwa hospitali na baadaye kufariki wakiwa na wanapatiwa matibabu katika kituo cha afya Kisesa.
Miili ya marehemu ilishafanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari ya hali ya hewa, hasa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu, kwamba wasiwaruhusu watoto katika kipindi hiki kucheza kwenye mabwawa au mashimo yenye maji mengi, kwani ni hatari kwa ajili ya usalama wa watoto hao. Pia tunatoa tahadhari kwa madereva na watembea kwa miguu kuchukua tahadhari ya kutokupita kwenye maeneo hatarishi ambayo yana historia ya kujaa maji na kufunika maeneo hayo, mfano kwenye madaraja, maeneo ya barabara yenye mikondo mikubwa ya maji. Tunawatahadharisha madereva na watumiaji wote wa vyombo vya moto kuchukua tahadhari ya kutosha ili kuepuka na majanga ya ajali yanayoweza kusababishwa na wingi wa maji katika madaraja au barabara.
Wachimbaji wa madini nchini wametakiwa kuachana na imani potofu ambazo mara nyingi hupelekea wimbi la mauaji ya binadamu wasiokuwa na hatia yanayotokana na imani za kishirikina katika shughuli za uchimbaji wa madini. Rai hiyo imetolewa na mwakilishi wa kampuni ya Nazrin Material Handling Company Bwana Hassan Gao wakati akizungumza na Jambo FM kwenye maonesho ya wahandisi na wakandarasi yanayoendelea katika viwanja vya za Bomba Mbili mkoani Geita yanayoendeshwa kwa udhamini wa Jambo Group. Bwana Gao amebainisha kuwa ili kumaliza changamoto hiyo ni vyema wachimbaji wakapewa elimu sahihi juu ya utumiaji wa mitambo ya kisasa katika shughuli za uchimbaji badala ya kutegemea imani za kishirikina.
Watumie mitambo hii ya kisasa kuondokana na ile imani ya kizamani kwamba labda dhahabu tutapata kwa njia ya kutumia ushirikina, kumwaga damu ya kondoo, labda kuchukua viungo vya walemavu wa ngozi kama vile albino. Watumie mitambo hii na itasaidia sana katika kupata dhahabu kwa wingi, tofauti na sasa nyenzo wanazotumia na imani wanazotumia. Watumie mitambo hii, watapata dhahabu kwa wingi tofauti na sasa wanavyopata.
Na Jamhuri ya Kongo imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa homa ya nyani baada ya visa 19 kuthibitishwa katika miji mitano ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Brazzaville. Waziri wa afya wa nchi hiyo Gilbert Mokoki amesema hakuna vifo vilivyorekodiwa kufikia sasa, lakini ametoa wito kwa umma kuchukua tahadhari kwa kukaa mbali na wanaoshukiwa kuambukizwa homa hiyo, kuepuka kukaribiana na wanyama na kutoshika nyama za wanyamapori kwa mikono mitupu. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, homa ya nyani iligunduliwa kwa mara ya kwanza kwa binadamu katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 1970, na dalili za ugonjwa huo ni pamoja na homa, maumivu na vidonda kwenye ngozi. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la Leo.